Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachukua nafasi hii kukaribisha katika mafundisho haya ambayo yanafundishwa kwako nami Mwalimu Erick Alistide kwa msaada wa Mungu. Na leo tuna somo linalosema sifa za mtoa msamaha, sifa za mtu mwenye kutoa msamaha. Sasa pengine katika maisha yako umekuwa unatamani kutoa msamaha, lakini umeshindwa kujua ni sifa gani ambazo unapaswa kuwa nazo ili uweze kutoa msamaha kwa wale ambao wanakukosea. Basi leo hii nitakwenda kukufundisha sifa za mtu mwenye kutoa msamaha, na nimekuandalia sifa tano za mtu ambaye anatakiwa kutoa msamaha, sifa, vigezo ambavyo anavyo huyu mtu ambaye anatakiwa kutoa msamaha. Sasa twende moja kwa moja darasani tukaweze kujifunza, tuweze kuona ni sifa gani hizo. Na moja kwa moja tuangalie sifa ya kwanza. Ili uweze kuwa mtoa msamaha, lazima uwe ni mtu mwenye uvumilivu. Kwa maana ya kwamba ukikosa uvumilivu hauwezi kuwa mtu wa kutoa msamaha kwa wale wanaokukosea, kwa sababu kuna wanadamu kwenye maisha tulionayo anaweza kukukosea leo, pia akakukosea kesho, akakukosea tena katika wakati ujao. Sasa usipokuwa mtu wa uvumilivu, utajikuta ni mtu ambaye unakuwa mwenye kukata tamaa, kwa sababu mtu anaweza kukufanyia kosa leo ukamsamehe leo, na kesho akarudia kosa lile lile ukamsamehe. Ndio maana Yesu akasema tusamehe 7 mara 70, si mara 7 ila 7 mara 70. Maana yake kwa siku ni siku ambazo ni mia, ni siku kwa siku, maana yake tukisema ni mara 490 mtu akukosea. Kwa hiyo maana yake ni kipindi ambacho tunatakiwa kusamehe mara kwa mara. Sasa kusamehe mara kwa mara na kuachilia, hii itawezekana kama tukiwa na sifa ya uvumilivu. Sifa ya uvumilivu, maanake mtu mwenye kusamehe lazima awe ni mtu mwenye uvumilivu. Lakini pia sifa ya pili ya huyu mtu mwenye kusamehe, lazima awe ni mtu mwenye huruma. Mtu mwenye huruma, kwa maana ya kwamba ukikosa huruma ndani yako huwezi kuwa mtu mwenye msamaha, kwa sababu huruma inakufanya umuhurumie mtu. Pengine kuna mtu mwingine anaweza akawa amekosa jambo, lakini kiuhalisia kabisa amefanya vile kwa sababu si yeye, ila amesukumwa na roho ya uharibifu. Sasa usipokuwa mtu wa huruma, maanake huruma inakufanya kumuonea huruma, inakufanya kumuona huyu mtu kwamba sio yeye, ila tu kuna kitu nyuma yake kinamsukuma. Kwa hiyo ukiwa mtu mwenye huruma, utawahurumia watu wengine wanaokukosea. Kwa hiyo utaona ya kwamba ninastahili kuwasamehe, kama tunavyoona kwa Mungu ambaye anasema kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu akaweza kumtoa Yesu Kristo aje ulimwengu. Ni huruma ya Mungu ndio iliyomtuma Yesu Kristo kuja kutukomboa. Kwa hiyo hata kama sisi pia tunatakiwa tuweze kuwasamehe wengine, lazima tuwe na sifa ya huruma, sifa ya huruma. Maana tukikosa sifa ya huruma hatuwezi kuwasamehe watu wengine. Lakini sifa ya tatu ni kuwa watu wenye upendo. Upendo ni neno dogo, lakini upendo limebeba zana kubwa, kwa sababu ukiwa unampenda mtu na ukiwa unamchukulia mtu, kwa sababu upendo unakuletea kumchukulia mtu vile alivyo, lakini si kana kwamba utetee makosa yake. Hapana, kusamehe haina maana ya kwamba utetee makosa yake. Kwa hiyo upendo unakufanya umchukulie mtu vile alivyo. Upendo unakufanya umpende mtu na utafute jinsi gani ya kuweza kumsaidia kushinda ule udhaifu ambao amefanya ikapelekea kukukosea wewe. Kwa hiyo unapokuwa ni mtu mwenye upendo direct, moja kwa moja unakuwa mtu wa msamaha. Kwa hiyo sifa ya tatu ni wewe kuwa mtu mwenye upendo. Kama unataka kusamehe, lazima uwe mtu mwenye upendo. Lakini jambo la nne, lazima ujue umuhimu wa kusamehe. Lazima ujue umuhimu wa kusamehe, kwa maana ya kwamba usipojua umuhimu wa kusamehe, kwamba unasamehe kwa ajili ya afya yako na unasamehe kwa ajili ya kumpendeza Mungu, si tu kwa ajili ya yule aliyekukosea. Kwa jinsi usipojua hivyo, utajikuta unakuwa mtu wa kukosa msamaha. Lakini ukijua kwamba umuhimu wa kusamehe ni kwa ajili yako mwenyewe, lakini ni kwa ajili ya yule uliyemsamehe, lakini pia ni kwa ajili ya kutimiza amri ya Mungu ambaye anaagiza tupendane, ambaye anaagiza tusameane. Kwa hiyo ukijua umuhimu wa kusamehe, moja kwa moja utajikuta unaweza kusamehe. Kwa hiyo ili uweze kuwa mtu wa kusamehe, lazima uwe na sifa hii ya nne, uwe ni mtu mwenye kujua umuhimu wa kusamehe. Lakini sifa nyingine ya tano, lazima uwe mtu anayemjua Mungu. Ili hii sifa lazima uwe mtu Ambaye unamjua Mungu, unamjua Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu Mungu ndio chanzo cha msamaha, kwa maana ya kwamba sisi kama wanadamu kuna mahali tunakosea, kuna mahali tunaenda kinyume, lakini Mungu anatusamehe, Mungu anaturehemu. Mungu tunapokuja mbele zake kumwomba msamaha, Mungu anatusamehe. Kwa hiyo kwa jinsi hii, ili tuweze kuwa watu wa kusamehe, sifa ya tano ya muhimu kabisa, tunatakiwa tumjue Mungu. Tukimjua Mungu kikweli kweli, Mungu atatufundisha jinsi gani ya kuweza kusamehe wale watu ambao wanatuuzi au wale watu ambao wanatufanyia makosa ambayo yanaumiza mioyo yetu. Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa nimekwambia lazima uwe mtu mwenye uvumilivu, na sifa ya pili nimekwambia lazima uwe mtu mwenye huruma, na sifa ya tatu nimekwambia lazima uwe mtu mwenye upendo, na sifa ya nne ni lazima uwe mtu mwenye kujua umuhimu wa msamehe, lazima uwe mtu mwenye kujua umuhimu wa kusamehe. Lakini sifa ya tano na ya mwisho, lazima uwe mtu mwenye kujua, uwe mtu mwenye kumjua Mungu, na kwa jinsi hiyo moja kwa moja utakuwa umeumbiwa roho ya kusamehe ndani yako. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Umeweza kujifunza sifa za kuwa mtu mwenye kusamehe, sifa za kuwa mtu mwenye kusamehe au sifa za mtoa msamaha. Nami nakuombea kwamba Mungu akusaidie ukawe mtu mwenye kusamehe. Kwa kuzijua sifa hizi, basi ukaziweke kwenye maisha yako, ukawe mtu mwenye uvumilivu, ukawe mtu mwenye huruma, ukawe mtu mwenye upendo, ukawe mtu mwenye kujua umuhimu wa kusamehe, na ukawe mtu mwenye kumjua Mungu kikweli kweli. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa nami na kutakia wakati mwema. Ulikuwa nami Mwalimu Erick Alistide. Unaweza kunipata kwa namba ya simu ambayo ni 0692 180 888. Mungu akubariki sana. Amua leo na anza leo. Tukutane tena wakati mwingine.